Ni mume wa Anita Sefue waliobahatika kupata watoto wawili. Ni msomi wa shahada ya uzamili aliyebobea kwenye sera na utawala kutoka Taasisi ya Elimu ya Kijamii ISS ya The Hague nchini Uholanzi, ambapo pia hata mimi nimewahi kuwa pale kama profesa wa sheria kabla au baada yake. Ana shahada ya utawala kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe Morogoro, zamani IDM, na pia ana postgraduate diploma katika mahusiano ya kimataifa na diplomasia kutoka Kituo cha Mahusiano ya Dar es Salaam.
Balozi Sefue aliyezaliwa tarehe
Balozi Sefue aliyezaliwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1954. Kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Taasisi ya Uongozi ya Dar es Salaam. Mwaka 2011 tarehe 31 mwezi Disemba aliteuliwa na aliyeteuliwa na Rais kuwa katibu mkuu kiongozi ofisi ya Rais, ambapo kabla ya hapo alikuwa mwakilishi wa
Sana kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo huyu ni authentic original source. Pili, kwa sababu alikuwa msaidizi wake, anaweza kumsemea kwa nyakati mbalimbali, na sisi tunamsubiri kwa hamu atu guide through maeneo yote hayo ya nyakati hizo mbalimbali za miaka yake akiwa msaidizi na rafiki wa karibu wa Mzee Mkapa. Lakini la tatu, hili sio naona hili sio la kwake, ila kwangu mimi haipo. Huyu alikuwa katibu mkuu kiongozi kwenye uteuzi wa baraza la mawaziri. Rais anajifungia kwenye chumba, anakuwa yeye, makamu wa rais na waziri mkuu. Mwandishi wao anakuwa katibu mkuu kiongozi. Sasa mimi nimeshalamba uwaziri, yeye alikuwa kwenye ile chumba mara tatu. Angetaka kumwambia Mzee Jakaya kwamba huyu hafai, ningeumia. Kwa hiyo mzee, sikushukuru, lakini najua kwamba ulinisemea neno baya, ndio maana nililamba mara tatu. Sasa kwa heshima na taazima, naomba nimkaribishe Balozi Ombeni Sefue. Umetupa, you should grace us with your presence. Balozi, karibu.
Mheshimiwa Mabana Mkapa, Mheshimiwa Edward Malima, mkuu wa mkoa wa Mwanza na mawaziri wako wameungana, Profesa Mahalu, makamu mkuu wa chuo, Profesa Makame, makamu mwenyekiti wa chuo cha SUZA, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere na ya Mkapa, maprofesa na watoa mada wote, washiriki na wageni wote, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mkuu wa mkoa, sikuwa na cha kusema kibaya kuhusu wewe kwa sababu haukuwepo. Kwa hiyo nafikiri mkoa huu umepata mkuu wa mkoa mzuri. Lakini nikushukuru kwamba umechangamsha kidogo ukumbi kabla sijaja kuzungumza. Na nafikiri ujumbe wako umefika. Unajua ukizungumza baada ya watu wengi wakiwa wameshazungumza, saa nyingine inakuwa tabu. Kuna profesa mmoja baada ya kutoa mhadhara wake kwa muda hivi, akamwona mwanafunzi mmoja amelala usingizi fofofo kabisa. Akamwita wa jirani yake, akamwambia, mwamshe huyo bwana. Yule mwanafunzi akamwambia, profesa, mwamshe wewe ndio uliyemlaza. Sasa umechangamsha kidogo, nataraji sitalazimika kumwomba mmoja katika audience amwamshe mwenzie alafu aniambie nimemlaza mie. Lakini ninayo furaha na shukrani kubwa sana sana kuungana nanyi katika kuadhimisha siku hii adhimu, siku tunapokumbuka kuzaliwa kwa Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Na naomba nianze kushukuru sana Balozi Profesa Costa Mahalu, makamu mkuu wa chuo cha SAUT, na wenzako kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kunialika nami nishiriki nanyi na kuzungumza. Ninamwomba Mwenyezi Mungu anijalie nisije nikazungumza kwa Kuhusu yote aliyoyaamini, yote aliyoyaasisi, yote aliyoyasimamia na kutuachia. Na kama alivyosema mkuu wa mkoa, kigoda hiki ni chetu sisi wote. Naishukuru taasisi ya Mkapa kwa kazi kubwa na nzuri ya kuiendeleza taasisi hiyo kwa kushirikiana vema nanyi katika tukio hili la leo, na kwa mada nzuri kuhusu kinachofanywa na taasisi ya Rais Mkapa kwenye sekta ya afya. Nakushukuru sana Father Dr. Sanga, Professor Francis Matambalya kwa kutukumbusha kuhusu mambo ya msingi, na hasa Father Sanga ile connection ya falsafa nimeipenda sana, lakini na mageuzi ya uchumi ambayo Professor Francis ametuelezea. Kwa upande wangu napenda nizungumzie na kumkumbuka rais kwanza kama mtu binafsi, na kwamba alikuwa kiongozi, na kwa nini kumbukizi hii ni muhimu sana kwa taifa letu. Sasa kama mtu binafsi, mmesikia mengi yameshatajwa na mmekwisha kusikia kwamba alikuwa mwanadamu kama mtu binafsi, lakini alikuwa mume mwema, baba mwema, kipenzi cha wajukuu na sifa nyingine nyingi sana katika muktadha wa familia na jamii. Pengine mmesikia kwamba alikuwa anapenda faragha. Faragha. Kwa Kiingereza wengine walikuwa wanasema aloof. Ni kweli alipenda kusoma vitabu na majarida kuliko kutumia muda wake mwingi kwenye kupiga domo kuhusu mambo yasiyo ya msingi au vikao vya kupewa sifa. Hakupenda kutukuzwa. Aliamini katika serikali na taasisi imara kuliko kutukuzwa yeye binafsi. Alikuwa hodari wa mashairi na nafurahi nimesoma shairi hapa, hakuna aliyezungumza. Alikuwa mwandishi mzuri sana wa mashairi na hodari wa mijadala, tumekwisha kusikia hapa. Mijadala kwa ufasaha mkubwa. Alikaribisha sana fursa za kujenga hoja na kutetea kile anachokiamini, na haikuwa rahisi kumshinda kwenye mijadala kama hiyo. Mfano mzuri mtakumbuka wale ambao umri umesogea kidogo, mjadala wa wagombea urais kutoka vyama mbalimbali vya siasa wa uchaguzi mkuu wa mwaka 95 pale hoteli ya Kilimanjaro. Na wakati ule kuna wengine walikuwa wanasema Mkapa naye anataka urais, Mkapa nani? Kwa hiyo watu walikuwa hawamjui vizuri. Kwa hiyo Watanzania wengi waliokuwa hawamjui vizuri, ndipo pale kwa mara ya kwanza walipoona ujuzi, umahiri wake na kushawishika kuwa anafaa kuwa rais. Wengine walimuona anajiona eti ana kiburi, lakini si kweli. Na mkuu wa mkoa umetuambia hapa, si kweli. Ila kilichokuwa kinamkera ni watu kukosa umakini, mediocrity. Kwa kweli hiyo wakati mwingine alikuwa anashindwa kujizuia. He had little time for mediocrity. Kwa hiyo kilichokuwa kinamkera ni watu kukosa umakini. Hata hivyo, kama tulivyosikia, alikuwa mvumilivu, akasikiliza hoja za kila mtu na kila upande, Tuliobahatika kumfahamu na kufanya naye kazi kwa karibu, tunajua kuwa, na bila shaka Balozi Profesa Mahalu utakubaliana nami, kiuhalisia Rais Mkapa alikuwa mtu mwema sana, na mkuu wa mkoa amethibitisha, mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye uvumilivu mkubwa sana sana sana. Wakati nikiwa msaidizi wake, wakati mwingine watu wanamuudhi sana, lakini hataonyesha. Sasa mkibaki wawili, unajua ukiwa naye saa nyingine hata mnakula chakula mama hata ndio pale anasema mtu ovyo kabisa. Sasa mheshimiwa, kwani hukutuambia? Lakini alikuwa ana kifua cha uvumilivu mkubwa sana. Lakini pia aliyesimama na kutetea watu wake. Aliyesimama na kutetea watu wake. Pale ilipomlazimu kuchukua hatua, alifanya hivyo, lakini kwa tahadhari kubwa ili kuhakikisha anatenda haki na kwamba hatua hiyo inawiana na kosa. Mmesikia alikuwa mcha Mungu sana, Mkristo Mkatoliki aliyekuwa hakosi kwenda kanisani na kushiriki shughuli nyingine za kiimani. Lakini alikuwa anaheshimu sana uhuru wa imani wa kila mtu. Alisisitiza siku zote, na tumeonyeshwa hapa kwamba alisema masuala ya imani lazima yawe mambo ya kila mtu binafsi, yasiyo na nafasi katika uongozi wa nchi. Binafsi alikuwa mfano bora. Imani yake haikuingilia maamuzi yake kwa namna ya kufanya upendeleo. Kama tulivyosikia mwaka 98 alipofanya uamuzi wa kuwarejeshea makanisa baadhi ya shule zilizokuwa zimetaifishwa ili waanzishe vyuo vikuu vya kusomesha Watanzania wa dini zote. Lakini pamoja na kwamba hapakuwa na ya Kiislamu iliyotaifishwa, akachukua chuo cha serikali akawapa ili nao waanzishe chuo cha Kiislamu pale Morogoro. Kwa hiyo hakuwa ana ubaguzi wowote katika masuala haya. Alianza utumishi wa umma mwaka 62 kama afisa wilaya msaidizi, kisha akaenda kusoma chuo kikuu Columbia. Alivyorudi akajiunga na Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 63, na mapenzi yake kwa mahusiano baina ya mataifa na ushirikiano wa kimataifa yalianzia hapo na hayakukoma maisha yake yote. Alihamia kwenye vyombo vya habari si kwa utashi wake, lakini kwa utashi wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Lakini baada ya kwenda huko nako alipapenda sana, japo viwango vyake vya ubora, viliwapa taabu baadhi ya wengine, iliwapa taabu kuvifikia. Na moja ya mambo yaliyomkera siku zote ni uandishi wa habari usiofikia viwango alivyoamini ni vya lazima ili kulinda heshima na hadhi ya taaluma ya uandishi wa habari. Na naisema hii hapa kwa sababu nyinyi mnafundisha waandishi wa habari. Sasa nizungumzie, kwa sababu muda umekwenda, Mkapa kama rais. Mmesikia pia kuhusu uongozi wake alipokuwa rais. Rais anayekumbukwa na wengi kwa kauli yake ya uwazi na ukweli. Alipokea uongozi kutoka kwa rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye yeye Watanzania wanamkumbuka kwa kauli yake ya ruksa. Kauli mbiu inayoakisi kazi kubwa iliyofanyika kipindi chake ya kufungua uchumi wa ushindani na siasa za ushindani. Waliokuwepo watakumbuka ambavyo ruksa iliongeza bidhaa muhimu nchini. Mliokuwepo mnakumbuka. Wengine hawajui kwa nini Dar es Salaam pale kunaitwa Namanga, kuna sehemu inaitwa Namanga. Lakini kulikuwa hakuna vitu, watu walikuwa wanaenda Namanga wanakuja kuuza pale, pakaitwa Namanga. Lakini ile ruksa ilifungua madirisha Kwamba wawekezaji waliitikia, na hasa katika sekta kwa mfano ya madini, miaka 4 yake ya mwisho ya urais, kila mwaka alifungua mgodi mmoja mkubwa wa madini katika ukanda huu. Kwa hiyo miaka 4 ile kila mwaka alifungua mgodi mkubwa wa madini, dhahabu, kwa sababu wawekezaji walimwamini.
Hizo na akataka kuanzisha special economic zones, maeneo ambayo kile tunachouza kwa mfano sisi kinaongezewa thamani, alafu kikitoka pale kinauzwa nje. Akaanzisha hayo maeneo maalum, special economic zone. Mojawapo bado ipo mpaka leo Dar es Salaam pale, Benjamin William Mkapa Special Economic Zone. Lakini kwa ndoto yake yeye, sasa hivi ingekuwepo hapa Mwanza, ingekuwepo Kigoma, ingekuwepo Mtwara. Na hii pia nafurahi kwamba serikali ya awamu ya sasa hivi imeichukulia kwa kasi kubwa hizo special economic zone. Sasa Kigoma pale, Kigoma tuna soko la Kongo. Kongo ya Mashariki hawana mahali pengine, wale sijui kama kuna watu wanatoka Kigoma. Asubuhi wanatoka Kongo wanakuja Kigoma pale wananunua, wanarudi kwao. Lakini wananunua nini? Wananunua bia, wananunua chumvi, wananunua mchele. Kwa nini wafuate bia Dar es Salaam? Vile vyote ambavyo Wakongo wanataka, tengeneza special economic zone Kigoma. Wanakuja asubuhi, wanachukua, wanarudi kwao. Hiyo ndio ilikuwa filosofi yake ya special economic zone. Alipokuwa waziri wa mambo ya nje na baadaye akiwa rais, daima hakusita kutetea na kulinda maslahi ya Afrika katika nyanja za kimataifa, iwe kwenye masuala ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii. Alitetea sana uhuru wa Waafrika kujiamulia mambo yao wenyewe, na alifanya hivyo katika majukumu mbalimbali aliyokuwa nayo popote pale. Mmesikia hapa alikuwa kwenye kamisheni ya dunia ya masuala ya kijamii kwenye utandawazi, World Commission on the Social Dimension of Globalization, aliyokuwa mwenyekiti mwenza na pamoja na rais wa Ufini Tarja Halonen, iliyokuwa na lengo la kuufanya utandawazi. Wakati ule kila mtu anazungumzia globalization, utandawazi, lakini kuufanya utandawazi uwe wa haki, unaozingatia maslahi ya nchi zote. Alitumia msemo mmoja wa Kiafrika, asema hakuna anayependa kula makombo ya karamu, kila mtu anataka kukaa mezani. Kwa hiyo hoja yake ilikuwa sote tukae mezani, sio mkae wakubwa mezani, sisi tungoje makombo. Rais Mkapa alitetea maslahi ya Afrika alipokuwa kwenye kamisheni ya Afrika, mmesikia hapa, kwa lengo la kutambua na kukuza uwezo wa Afrika kushiriki na kushindana katika uchumi wa soko katika dunia ya utandawazi. Alikuwa makamu mwenyekiti wa kituo cha mazingira ya uwekezaji kilichoanzishwa na Umoja wa Afrika na NEPAD kushughulikia vikwazo vikuu vya uwekezaji na biashara katika bara la Afrika na kupambana na dhana potofu iliyokuwa inaenezwa na vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vilikuwa vinaona kama Afrika yote ni nchi moja. Kwa hiyo kama kuna nchi moja Afrika ina matatizo, basi wote ambao ukiwekeza Afrika bana ni utakula hasara, it's too risky. Lakini kumbe mfano ni nchi moja mbili. Kwa hiyo nayo aliikazania sana. Rais Mkapa aliamini kuwa watu Lililotulia, lenye heshima na demokrasia na lenye amani. Sasa nizungumzie kidogo kuhusu kusoma vitabu, uongozi na utamaduni wa kusoma vitabu. Miaka mitatu iliyopita, Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alizindua tawasifu hii ya Rais Benjamin William Mkapa, My Life My Purpose, A Tanzanian President Remembers, ikiwa ni sehemu ya mradi wa Taasisi ya Uongozi wa kuchapisha tawasifu za marais wastaafu wa Tanzania. Tarehe 27 Oktoba, kama mlivyosikia, waziri mwenye dhamana ya Taasisi ya Uongozi Mheshimiwa Jenista Mhagama alizindua tafsiri ya Kiswahili ya tawasifu hiyo ikiwa na jina la Maisha Yangu Kusudi Langu, Kumbukizi ya Rais wa Tanzania. Lengo letu sisi katika Taasisi ya Uongozi ni kuhamasisha watu kuanzia viongozi na hatimaye wananchi wote kusoma tawasifu hizi pamoja na nyingine. Na hasa hizi tatu nitaomba sana. Well, mbili ya Rais Mkapa unaweza kuamua ukasoma kwa Kiingereza au Kiswahili, lakini ya Rais Mwinyi iko kwa Kiswahili. Lakini ukizisoma hizi mbili ndio unaipata safari ya taifa letu, hasa kwenye maeneo hayo ya mageuzi ya kisiasa na ya kiuchumi. Hivyo kwa niaba ya bodi na management ya Taasisi ya Uongozi natoa pongezi na shukrani nyingi kwako Makamu Mkuu wa Chuo SAUT Profesa Mahalu na wenzako kwa uamuzi wenu wa kutumia siku hii tunapomkumbuka Rais Mkapa kuendeleza uzinduzi wake na kukitangaza kitabu hiki katika ukanda huu na hasa kuwahamasisha watu wakisome. Na kwa vile tunaye Mama Mkapa, naomba kwa mara nyingine, nimeshamshukuru sana, lakini kwa mara nyingine nimshukuru kwa kuridhia tukitafsiri kitabu hiki baada ya Rais Mkapa kufariki. Kwa sababu wiki chache kabla hajafariki tulishakubaliana, alishaniambia balozi, tutafute muda tukae tuanze kustrategize kukitafsiri. Lakini yaliyotokea yakatokea. Kwa hiyo lakini tukasema lazima nia yake itimie, na mama ametuunga mkono. Kwa hiyo tunafurahi kwamba leo mtaweza kukiona. Kama nilivyosema awali, Rais Mkapa alipenda sana sana kusoma vitabu. Nina uhakika angekuwa nasi leo angefurahi sana kuona kwamba tunakumbuka siku yake ya kuzaliwa kwa kuhamasisha usomaji wa vitabu. Na niaminini, mnajua ninachokizungumza. Mmesikia nilikuwa msaidizi wake kwa miaka yote 10 ya urais wake, na niliendelea kuwa karibu naye hadi alipoaga dunia. Na mojawapo ya majukumu yangu yalikuwa kumsaidia kupata vitabu vipya kwenye maeneo mengi. Mkienda safari, watu wengine wanaenda shopping nguo, mimi naenda kununua vitabu. Na alikuwa anasoma vitabu vya kila aina. Aliamini kuwa vitabu ni muhimu kwa kurutubisha. Professor Sam, philosopher, aliamini kwamba vitabu ni muhimu katika kurutubisha akili, kurutubisha nafsi, kurutubisha moyo. Na aliamini kuwa utamaduni wa kusoma vitabu ni sehemu muhimu ya kujenga uwezo wa uongozi. Napenda niyapigie mstari maneno utamaduni wa kusoma, kwa sababu najua wapo watu wakiwepo viongozi wanaosema hawana muda wa kusoma vitabu kwa sababu wana kazi nyingi. Kisingizio hicho, nakiita kisingizio, kitaondoka iwapo watu watajenga utamaduni wa kusoma. Rais Mkapa aliamini kuwa hata waliozaliwa na vipaji vya uongozi nao wanahitaji kujifunza na kupanua upeo wa kuelewa mambo mengi ili wawe viongozi bora zaidi. Maarifa na kujua mambo mengi ni chanzo kimojawapo cha mamlaka, cha madaraka Kwa vile tu tunataka kuwa viongozi. Uongozi ni sehemu ndogo sana ya tulivyo kama wanadamu. Uongozi unakuja kisha unaondoka, lakini tunabaki kuwa wanadamu katika jamii. Na kama nilivyosema, vitabu ni muhimu sana katika kurutubisha akili, kurutubisha moyo na nafsi na roho ya mwanadamu. Nafurahi kuyasema haya hapa SAUT, maana chuo kikuu hiki ni sehemu sahihi ya kuhimiza utamaduni wa kusoma vitabu. Na kwenu wanachuo, naomba mnisikilize sana. Chonde chonde, tafadhali msisome ili kufaulu mitihani tu. Na unajua siku hizi ya mitandao unaweza ukagoogle mambo mengi tu uka squeeze in ukafaulu. Chonde chonde, msisome ili kufaulu mitihani. Mtakuwa hamtendei haki uwekezaji uliowekwa kwenye vyuo vikuu. Vyuo vikuu ni zaidi ya kuandaa watu kufaulu mitihani. Msome kupanua upeo wa kujua mambo mengi, hata yale ambayo mnajua hayatakuja kwenye mtihani. Niaminini, hamtajuta kamwe. Na kamwe kazi nyingi zisije kuwa kisingizio chenu cha kutoendelea kusoma vitabu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere ni mfano wa kuigwa, msomi mkubwa sana wa vitabu, pamoja na kwamba ni rais wakati huo. Rais Mkapa mfano mwingine, pamoja na changamoto zote hizi, lakini alikuwa anasoma sana vitabu na majarida. Nilifurahi sana kumsikia Rais Samia Suluhu Hassan wakati akizindua tawasifu ya Rais Ali Hassan Mwinyi, aliposema kabla ya siku ile kuja kukizindua ameshakisoma mara mbili. Rais. Sasa kama marais hawa wanapata muda wa kusoma vitabu, wewe ni nani unayeona una kazi nyingi kiasi cha kukosa muda wa kusoma japo kitabu kimoja kwa mwaka? Kwa upande wa matajiri wa dunia, Warren Buffett anatumia saa 5 mpaka 6 kila siku kusoma. Bill Gates ni msomaji maarufu wa vitabu. Mark Zuckerberg anasoma haidhuru kitabu kimoja kila wiki mbili. Sasa kama hawa matajiri wanaogharimu utajiri huu mkubwa kuliko wengine wote duniani wanapata muda wa kusoma vitabu, wewe ni nani unayeona una kazi nyingi au umefanikiwa katika maisha kiasi huwezi kusoma hata kitabu kimoja kwa mwaka? Na nikirejea kwenye uongozi, usomaji vitabu una faida nyingi, lakini wengi hawatambui au kuthamini vya kutosha faida hizo, na si hapa Tanzania tu, lakini duniani kote. Mojawapo ya majarida ninayoyasoma kwa miaka mingi sana, naendelea kuyasoma, ni jarida moja linaitwa Harvard Business Review. Miaka 10 iliyopita walitoa makala iliyoandikwa na mmoja wa waandishi wao yenye kichwa cha habari kisemacho For those who want to lead, read. For those who want to lead, read. Ukitaka kuongoza, soma. Katika makala hiyo mwandishi anasema, na ninamnukuu, pamoja na viwango vya kujua kusoma na kuandika duniani kupanda sana, watu wanazidi kupunguza kusoma na kupunguza kusoma kwa kina. Unajua kusoma kuna level mbili. Kuna kusoma pa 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 pa, lakini kuna kusoma kwa kina. Anaongeza kusema hali hii ni mbaya sana kwa uongozi, kwa sababu tabia ya usomaji mpana na wa kina ni sifa walionao waliotokea kuwa viongozi maarufu duniani. Na kusoma huko kunaleta ufahamu wa kina, kunachochea ubunifu, kunajenga uwezo wa kuhisi maono ya wengine na kuwajali. Kiingereza inaitwa empathy. Empathy. Na kuna Mbaya ya kuropokwa. Na tukumbuke kuwa kusoma ndio njia kuu ya kuondoa ujinga, na hakuna mtu anayejua kila kitu. Hakuna binadamu anayejua kila kitu. Kwa hiyo kila siku kuna mambo mapya unayoweza kujifunza. Kila kitabu unachokisoma, hata kama ni novel, kila kitabu utakachokisoma kitaongeza upeo wako kwa kiasi fulani wa kujua mambo. Na ipo methali ya Kiswahili isemayo, elimu bahari haina kuta wala dari. Elimu bahari haina kuta wala dari. Kwa maneno mengine, kama tulivyozoea, elimu haina mwisho. Hivyo narudia, tujenge utamaduni wa kusoma. Tutamuenzi vizuri sana Rais Mkapa kwa kufanya hivyo. Kwa miaka 10 Rais Mkapa aliongoza Tanzania, nchi maskini inayopambana na umaskini. Alifanya mengi, japo hakuwahi kudai kuwa anayo peke yake majibu ya maswali yote kuhusu umaskini na maendeleo, wala kwamba yeye ana mwarobaini wake. Lakini uzoefu wa miaka yake ya uongozi, na naomba sana msome kitabu hicho, uzoefu wa miaka yake 10 ya uongozi ni darasa tosha kuhusu kipi kinafanya kazi, kipi hakifanyi kazi. Uamuzi wa kuzingatia uzoefu huo au la ni uamuzi wetu viongozi na wananchi aliotuacha, wa sasa na wa siku zijazo. Ninapohitimisha hotuba yangu, napenda kuamini nimedhihirisha ni kwa kiasi gani Rais Mkapa alikuwa muumini wa dhati wa haki za binadamu, ziwe za kisiasa au za kiraia, ziwe za kiuchumi, za kijamii, za kitamaduni. Na hii ilikuwa ni pamoja na haki ya kuishi, pamoja na kwamba alikuwa na mamlaka ya waliohukumiwa kunyongwa kusema wanyongwe, hakuidhinisha hata siku moja. Heshimu haki ya kuishi. Haki ya kujitafutia kipato halali ni haki aliyoipigania sana, ama kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri. Aliamini katika haki ya huduma za msingi za afya, ya tiba na kinga. Mmesikia maelezo hayo. Elimu bora. Profesa Mahalu ametueleza sana kuhusu elimu bora, haki ya kupata elimu bora, haki ya kupata haki mbele ya haki, mbele ya sheria, haki isiyocheleweshwa wala kuzuiwa, haki ya kutoa maoni ikiwemo ya kisiasa, lakini bila kufanya fujo, haki ya kuwa na uhuru wa imani ya kidini, lakini bila kuingilia au kutaka kudhibiti haki na uhuru wa wengine. Yapo mengi ya kusema, mengi ya kufafanua. Natamani ningekuwa na siku nzima kumtendea haki, lakini napenda niamini kuwa kwa haya niliyoyasema na ambayo na wengine wameyasema, nataka niamini tumemtendea haki Rais Benjamin William Mkapa, na kwamba angekuwa hai akasikia tulichosema, najua kwangu mimi asingejuta kuniamini niwe msaidizi wake kwa miaka hiyo 10 na zaidi hadi alipofariki. Lakini nimalizie kwa kusema muhimu zaidi kwangu, from my heart, muhimu zaidi kwangu ni ile ninayoiona kuwa baraka kubwa kwangu kuwa karibu naye kiasi hicho kwa muda wote huo, kumwona akiwa kazini na kujifunza mengi kuhusu uongozi na maadili, Nakumbuka maneno ya aliyekuwa Governor General wa Canada anaitwa John Newton, ambaye katika tawasifu yake alisema, naomba nimalizie kwa Kiingereza. Anasema, "To live for a time close to great minds is the best kind of education. To live for a time close to great minds is the best kind of education." Na mimi nasema, believe me, the years I spent next to the great mind late Benjamin William Mkapa was, indeed, was the best education I ever had. The best preparation I had to be ambassador in Canada, to the US, to the UN, the best.